Wakati mtu anainuliwa, wakati Mungu anataka kukuinua kutoka ngazi moja hadi nyingine, haitakuwa rahisi. Ni lazima utaona ugumu. Kuna vitu utakosa, kuna vita utapigwa, kuna watu watakutenga na wengine watakukimbia. Kuinuliwa na Kristo, kuinuliwa na Mungu kuna ugumu. Usifikirie kwamba wanaohubiri leo, wanaoimba leo, walio na karama leo mbalimbali waliinuliwa tu haraka haraka. Kuna ugumu katika kuinuliwa. Haleluya, haleluya! Hata wewe leo jua ya kwamba Mungu akitaka kukuinua atakupitisha kwa majaribu, na usipoyavumilia kilichopangwa mbele yako hutakipata. Haleluya! Lazima upitie kwenye moto, lazima upitie kwenye majaribu ndio upate kile Yesu amekutendea ama amekutengea. Haleluya!
Haleluya. Waimbaji, thank you so very much. Nisalimieni mkienda. Kazi mnayofanya hapa mbele sio mchezo, waimbaji. Haleluya. Haleluya. Ndugu Marigo in the house. Haleluya. Haleluya. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, ni mtumishi wenu. Haleluya. Solo guitarist Elia Suma. Haleluya. Ukisikia gita inakwaruzwa ni hapa. Haleluya. Asante, barikiwa sana. Hebu simama usalimie ndugu yako. Simama tu mwambie ndugu yako karibu kwa ibada. Unajua tunapezana. Wanaume mupeane kifua, wanawake busu. Si ni sawa? Nisione mwanaume amepeana mwanamke kifua. Haleluya. Salimia mwenzako kwa upendo wa Kristo. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Haleluya. Kama uko mahali pasawa sema amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ashazi wangu, chapeni kazi, eh? Chapeni kazi ashazi wangu. Tuko mahali pasawa. Wewe ni Mungu. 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 Paza sauti yako kama Bartimayo.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Unabariki,
Amen. Hallelujah. Unabariki. Amen. Hallelujah.
unatawala.
Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Mwambie Yesu, tunakataa anga za giza, tunakataa nguvu za mapepo, tunakataa nguvu za shetani, tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga katika. Wacha Yesu akuweke huru kweli kweli, ukapate kulisikia neno la kweli. Haleluya. Kama unanipenda kama mtumishi Ongoro, niinulie Biblia yako. Inua Biblia juu, upanga. Yoshua aliona upanga wazi. Nataka nione upanga, upanga. Nataka nione Biblia. Hebu, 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 kama una Biblia na kupeleka dukani. Hebu, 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 inua, inua, inua. Naja hii laini. Inua, inua, inua. Haya, hapo nyuma, hapo nyuma. Biblia, Biblia. Biblia nione. Haya, Biblia. Ehe, mama Tuti sawa. Ehe, mama Nzai iko wapi? Oh, zimeinuliwa mbili. Ni sawa. Wasichana wangu nione Biblia. Inua, inua, inua. Raise, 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 raise. Hallelujah. Valentino, can I see your Bible? Very good. Msichana bado eh? Nenda dukani. Mshahara wako wa mwezi huu nenda dukani. Hallelujah. Ehe, nenda dukani eh? Dukani, dukani. Hallelujah. Niinulie Biblia. Hatuwezi kuendelea na ibada kama una Biblia. I want to see your Bible. Hallelujah.
Nikiongea Kizungu mtachanganyikiwa, acha nirudi kwa Kiswahili. Haleluya. Weka Biblia chini. For introduction, majina yangu kamili ni Mtumishi Charles Ongoro na niko sehemu za Bombolulu hapa Beroya, the true gospel to the world. Haleluya. Niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Haleluya. Siku moja nikawaambia mimi ni yule babu ambaye nikitembea sikosi silver mfukoni. Nikikutana na mjukuu wangu nampiga blue, hawataki 10 siku hizi. Dala na 10 hawataki. Wao wanataka 20. Haleluya. Simama mke wangu akutambue. Black Beauty. Haleluya. Black Beauty. Haleluya. Huyu ndio mama ambaye ni mke wangu. Haleluya. Watu wanachagua rangi zingine, mimi nilichagua Black African. Haleluya. Keti mamake, keti. Haleluya. Utakunywa soda gani baadaye? Baadaye utakunywa soda gani? Si sahihi. Haleluya. Penda mke wako, penda mke wako, penda mke wako, maana certificate ya kwanza ni yeye kukupatia watoto. Mwanamke akikuzalia watoto, punguza sauti, wacha kiherehere. Ukishazaliwa watoto, wacha kiherehere. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Maneno namna hiyo. Tulioana 1994 95, eh? Haleluya. Wana Beroya mna vituko nyinyi. Haleluya. Wacha nianze mimi alafu mtafuata. Msifikirie ni mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa dhati. Haleluya. Ujumbe wetu asubuhi ilikuwa ni nini? Penda mtu wako, penda mke wako, penda mume wako. Haleluya. Na usione haya, sio dhambi. Si ni sawa? Wajua kuna vitu vingine viko obvious tu. Katika ndoa zetu tuwe na ndoa ambazo zinatembea smooth, si ni sawa? Katika ndoa zetu isiwe kama zizi la mbuzi ambapo kila mmoja ana kidevu na pembe. Hiyo ndani ya hiyo ndoa hakuna ndoa ambayo imekuwa kama zizi la mbuzi, mke ana pembe, mume ana pembe, ana kidevu na ana viendi. Si ni sawa? Ni upendo wa kweli. Haleluya. Kwa sababu mbuzi wakiwekwa zizini wana kidevu wote, alafu wana pembe wo. Utamwambia mwenzako nini? Kwa hivyo ndoa zetu zikiwa kama zizi la mbuzi tumepotea. Ni ndoa iwe na kutii na kupenda. Haleluya. Nafurahia sana ili kusanyiko la Beroya, na jambo la kwanza ninawapenda nyote, nawaombea mema. Yesu afungue milango, amani na kila kitu. Si ni sawa? Mwambie mwenzako mchungaji anakupenda. Haleluya. Pastor Ongoro anawapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kupeana mambo kidogo tu, alafu nihubiri kidogo, alafu tuende zetu kwa kazi nyingine. Kuna mtoto ambaye nataka kumwombea si kitambo. Yuko mahali hapa. Leo tunaenda kwa production. Mnaona tumevaa white white pale, tunaenda kutoa CD yetu, na leo tunaenda, ndio maana nitahubiri kwa kipindi kifupi tu, kama 1 hour ama 45 minutes tutakuwa tumemaliza. Tunaenda kwa production saa 8. Haleluya. Kwa hiyo wale mnaoelewa mnaelewa, tayarisheni kila kitu, sitawaweka maana nitahubiri kwa kifupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kwenda kwa ujumbe wangu wa leo, na ni mambo tu rahisi ambayo nataka kufundisha, na ni mambo ya kujenga. Na niliwaambia kwamba mimi siku hizi nahubiri Injili, si ndio? Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi?
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri. Na wamama wapotea kwa sababu ya urembo, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Injili, niacheni niende nikahubiri. Na wazee wapotea kwa sababu ya ndogo ndogo, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Amina, amina. Nani pale, njoo tuombee, njoo tuombee. Hawa ni vijana ambao nina imani miaka ijayo watakuwa nguzo kuu kwa kazi ya Kristo. Chukua maiki, ombea neno. Tusimame kwa heshima ya Kristo ili niweze kuendelea.
Tufunge macho na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa uzima, asante kwa afya, asante Baba kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Yesu, tazama mtumishi wako na mkabidhi mikononi mwako anapoenda kutulisha chakula chako. Wacha Baba kikakae ndani yetu, maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Kila roho zinazojinua ndani ya hekalu lako Yesu tunavunja na kusambaratisha katika jina lako Yesu Kristo.
Vunja.
Simama mwenyewe Bwana, ukatutetee, ukatupiganie, maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba kwa amina.
Amen, amen, amen. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.
Ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Mawazo ya moyo wangu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.
Mawazo ya moyo wangu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu ambayo ninaenda kuyaongea, wacha yawe na kibali kwa Bwana, nisije nikahubiri yaliyo yangu na fikira zangu, mawazo ya moyo wangu, ambapo neno hili linaenda kupitia, wacha itawaliwe na Bwana, ili nitakaponena nanyi mchana wa leo isiwe ni kwa maneno yangu kama mwanadamu, bali yawe na kibali kutoka kwa Baba yetu Yesu Kristo. Haleluya! Kalamu yako uwe nayo na kitabu chako, nitakuwa haraka sana. Wapendwa, kuna ugumu wakati mtu anainuliwa. Wakati Mungu anataka kukuinua kutoka ngazi moja hadi nyingine, haitakuwa rahisi. Ni lazima utaona ugumu. Kuna vitu utakosa, kuna vita utapigwa, kuna watu watakutenga na wengine watakukimbia. Kuinuliwa na Kristo, kuinuliwa na Mungu kuna ugumu. Usifikirie kwamba wanaohubiri leo, wanaoimba leo, walio na karama leo mbalimbali waliinuliwa tu haraka haraka. Kuna ugumu katika kuinuliwa. Haleluya, haleluya! Hata wewe leo jua ya kwamba Mungu akitaka kukuinua atakupitisha kwa majaribu Na usipoyavumilia, kilichopangwa mbele yako hutakipata. Haleluya! Lazima upitie kwenye moto, lazima upitie kwenye majaribu ndio upate kile Yesu amekutendea ama amekutengea. Haleluya! Kuna vitu vingi tu Bwana wetu Yesu ametutengea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ugumu katika kuinuliwa. Haleluya. Nilikuwa nimeanza kuhubiri nikisema ya kwamba wakati Mungu anataka kukuinua ni lazima vizuizi vitainuka, si ni sawa? Na nilikuwa nimeanza kukueleza ya kwamba hata wewe na mimi wakati tunainuliwa ni lazima kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo ni lazima ukubali kuzoea changamoto katika kuinuliwa. Hakuna mtu aliamka akajikuta yuko vile alivyo bila kupitia changamoto. Haleluya. Unakuta kina Angela Chibalonza marehemu walijikuta wanaimba, lakini waliopitia wakikwambia unaweza shangaa. Haleluya. Mkiangalia katika runinga mnaona watu wanahubiri, watu wanapona, lakini ukiambiwa vile wanavyomtafuta Mungu wale watu utashangaa. Haleluya. Wapendwa, wakati unainuliwa lazima ugumu utakuwepo. Haleluya. Kwanza nataka kuanza na kitabu cha Samueli wa kwanza 17:49. Utanisomea baadaye kidogo, wacha nijieleze. Samueli wa kwanza 17:49. Kuna ugumu katika kuinuliwa. Huo ndio ujumbe wangu. Kuna ugumu katika kuinuliwa. Haleluya. Alafu nikichanganya na kibwagizo changu cha leo ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuharibu huduma ya mwingine isipokuwa mtu mwenyewe. Haleluya. Wewe mwenyewe ndio una uwezo wa kukuza huduma yako na kuiharibu. Haleluya. Kwa sababu gani? Vita vinavyotoka nje Mungu atakupigania dhidi ya adui, lakini kama zinatoka ndani, Mungu wetu anakuchagua ufanye kile unataka. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mhubiri alikuwa anahubiri na ameshuka kuhubiri, huyo mtu ameharibu huduma yake yeye. Ukiona mwimbaji alikuwa anaimba na sahi haimbi, ajiulize maswali yeye mwenyewe, maana vita vya ndani ni hatari kuliko vinavyotoka nje. Vinavyotoka nje Mungu anajua unachokozwa, atakulinda, lakini kama vinatoka ndani ni haraka sana, haswa kama we ni mtumishi wa kiume alafu uingilie uzinzi, huduma inaenda ikifa tu. Ukiingilia uzinzi, huduma sasa unakuta mafuta yanapungua kwa sababu unajimaliza nini mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo huduma ya mtu inamalizwa na mtu. Haleluya! Wakati jamani, movement ni nyingi na hawa watoto wanakimbia sana, sijui kama kuna nini, wanaenda chooni waine waine, watano watano. Asha, hakuna pale jamani. Okay, sawa, waambie wakae chini. Huu muda huu sitaki movement, sitaki kuona kapepo kanapita na kapiga na upanga kabisa. Haleluya, haleluya. Wakati Daudi anaenda kuinuliwa awe mfalme, kitu cha kwanza Daudi kukutana nacho ni simba na dubu, akawararua. Haleluya! Huo ni ugumu. Wewe fikiria unataka kuinuliwa alafu unakutana na simba na dubu, uwaue kwanza ndio, alafu ukitoka hapo upande ngazi. Daudi alipoua simba na dubu, akisonga kidogo anakutana na Goliathi. Haleluya! Goliathi amesimama hapo. Daudi, si unataka kupanda ngazi ya kuwa mfalme? Pambana na Goliathi. Haleluya! Alipompiga Goliathi, akimaliza na Goliathi, ndio Daudi akainuliwa akawa nini? Mfalme. Haleluya! Katika maisha yetu ukitaka kuinuliwa na Mungu lazima utapitia ugumu, lazima utapitia mambo magumu. Hebu soma hiyo, soma hiyo Samueli wa kwanza 17:49.
Kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 49 inasema, Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Ndiyo. Daudi akatia mkono wake mfukoni,
akatwaa humo jiwe moja,
akatoa humo jiwe moja,
akalitupa kwa kombeo lake,
akalitupa kwa kombeo lake,
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
akaanguka chini kifudifudi.
Jiulize wewe, umekaa hapo, unahitaji kuinuliwa na mambo ya huduma, unahitaji kuinuliwa na mambo ya kazi, unahitaji kuinuliwa na mambo ya familia. Goliathi wako ni nani? Haleluya! Goliathi asikushinde wewe, ni wewe umshinde Goliathi upate kile unataka. Haleluya! Lakini wengi wetu tukiona ugumu kidogo kimaisha, tumeshavunjika moyo. Kama ni kazi, umeambiwa kazi hakuna leo, mimi sitaki tena kazi, uende hata kutafuta. Goliathi amekushinda. Haleluya. Kama ni kwa ndoa, umekosana kidogo, umebeba bagi, umebeba nini, anakwambia shetani ashashinda. Ushabeba mkoba wako, makosa kidogo, ushabeba bagi, Goliathi amekushinda tayari. Lakini ukitaka uzuri wa hiyo ndoa, pigana na huyo Goliathi. Ukimshinda Goliathi, hakika utapata, hakika utapata, hakika utapata, hakika utapata, hakika utapata katika. Lakini wengi tunapigwa na Goliathi. Daudi hakumuogopa Goliathi, japo alikuwa mdogo. Akasema, Goliathi umekuja, lakini kwa jina la Bwana nitakushinda. Haleluya. Na wewe nawe unapofikia kizuizi chochote katika maisha yako ya huduma, katika maisha yako ya maisha ya ndoa na nini na nini, ukiona Goliathi, simama imara, funga na kuomba, kataa ubaya. Ukishinda huyo Goliathi, kwisha, umepanda juu. Haleluya. Leo umejua mahali tuna fail. Ujumbe wangu ni kukujenga moyo wakati shida zimeingia, wakati vita vimeingia, wakati mambo yamekuwa magumu, usikimbie Goliathi. Simama na kupambana naye, na ukimshinda basi. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Namna hiyo. Haleluya. Usiogope Goliathi. Kuna watu wamekimbia Goliathi wakakosa baraka zao. Kuna watu wamemwogopa Goliathi wakafunga milango yao. Lakini leo hii ninakwambia, wakati ambapo umelenga kitu fulani na uone kizuizi, uone ugumu, usikimbie. Simama imara kwa maombi, maana ukimaliza huo ugumu utaona utamu. Haleluya. Siku moja nikawaambia hivi, enyi wanandoa, ya kwamba wakati uko kwa ndoa ndio umeolewa, kuna cha darling, sweetheart, my honey, my nini. Haleluya. Hiyo ni utamu, unanyonya sukari, si ni sawa? Ndoa ni kama miwa, wakati unakula mua unakula utamu, lakini ule utamu ukiisha kunakuwa na ugumu kidogo pale katikati. Ule ugumu pia ule, alafu ndio ufikie sukari nyingine. Haleluya. Lakini sisi tukikutana na ugumu tunakimbia. Haleluya. Kula huo ugumu alafu uone utamu mwingine hapo chini. Haleluya. Maisha yakiwa mbaya, hali yako ikiwa mbaya, ikiwa unapitia vita vikali kila kona, huyo ni Goliathi amesimama. Tafuta jiwe. Jiwe ni nini? Mwamba ni nani? Mwamba ni Kristo. Tafuta Yesu sasa. Ingia magotini, omba na kufunga. Tafuta jiwe uweke kwa komeo. Goliathi atakufa tu. Haleluya. Na baada ya hapo unaona unainuliwa katika maisha. Hakuna mtu anayeinuliwa bila ugumu. Ugumu lazima uwepo. Haleluya. Hivi sasa tunataka kununua ploti. We, nyinyi hamjui tu, lakini yale mambo tunayopitia katika roho ni makali. Unaweza kuona ni rahisi tu. Wengi wamekimbia kanisa, wengi tumekuwa na vita kwa sababu tunalenga ploti. Hatutaipata bila kupigana na huyu Goliathi. Haleluya. Si tunataka ploti, hatutapata hii ploti maana Goliathi ashasikia na Naye yuko pale anategea. Haleluya! Nyinyi mwataka ploti mweke jengo, mimi sitaki. Goliathi huyo amesimama. Ndio maana unakuta hata watumishi wazuri tu ambao wanamtumikia Mungu siku zote vizuri wanageuka. Yaani roho ya Goliathi ikiingia, mtu anageuka bila kujua. Sasa inahitaji watumishi wenye hekima kuelewa wakati na nyakati. Tuko wakati gani namna hii? Kama Beroya tuko wakati gani? Tunahitaji ploti. Kuna mambo utaona yanageuka kanisani, lakini kama mtumishi mzuri angalia, ujue huyu ni Goliathi, huyu ni Goliathi. Wacha ninyamaze, wacha niingie tu magotini, wacha niite Yesu. Haina haja ya mengi. Goliathi anashindwa na kuomba na kufunga. Haleluya! Maana kuomba na kufunga ndio lile jiwe ambalo Daudi aliokota akaweka kwa kumeo akarusha. Sasa wewe nao ukiomba na kufunga, vita vyako vitaisha. Haleluya! Hivi karibuni tulikuwa tunataka kwenda kwa producer. Umeona shida ambazo tumepitia. Mnajua nyinyi wenyewe, hata leo tunaenda kwa producer, si sawa? Lakini tunaenda kwa producer ya kwamba huyo Goliathi tumemkanyaga shingo, bado anainuka inuka, lakini tumemkanyaga nini? Tunaenda leo. Haleluya! Lazima tumshinde. Goliathi hawezi kutushinda, lazima tumkanyage shingo. Na leo tunaenda kwa production. Haleluya! Haleluya! Maana tusipomshinda tutabaki pale pa. Haleluya! Kama unanielewa pigia Yesu makofi. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni ulevi, usharati, marafiki, majirani, ni shetani. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni magonjwa, marafiki, ni uzinzi. Haleluya, haleluya! Mwambie mwenzako shetani hawezi, Goliathi hawezi. Haleluya! Wakati Yusufu anataka kuinuliwa, kitu cha kwanza ndugu zake wote walimkataa. Niwekee tayari kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 39:20. Wakati Yusufu anaenda kuinuliwa kutoka katika boma lao, awe kitu cha kuonekana, awe ngazi nzuri, alete nuru kwao nyumbani. Alisimama shetani. Goliathi alisimama. Haleluya! Goliathi alisimama. Kitu cha kwanza, mke wa Potifa ndiye huyu na yuko tayari kivyovyote. Ni Goliathi huyo. Mke wa Potifa anasema niko tayari. Ndipo nikawaambia ya kwamba huduma ya mtu humalizwa na mtu mwenyewe. Nilikuwa nimeanza na hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hii? Kama Yusufu angeonja asali ya mke wa Potifa angeisha kabisa. Nikawaambia uzinzi ni njia moja ya kumaliza hata mtumishi aliye mzuri kiasi gani. Hata ukaona mtumishi ni very perfect, siku ile ataingia kwa uzinzi, kwisha. Utaanza kumuona anababaika tu, akisimama anababaika tu, yale ya kusema hana, ya kuongea hana, kwa sababu amejimaliza mwenyewe kwa kutenda uzinzi. Haleluya! Ndipo nikasema mtu hujimaliza mwenyewe. Mtu asiseme kwamba nilikuwa mwimbaji mzuri, nilikuwa mhubiri mzuri, sasa sijui ni nini. Jiangalie, iko hapo ndani mwako, unajua wewe mwenyewe unajua nini ulifanya. Na kama ni uzinzi, uzinzi na kutoa pumzi polepole, uzinzi na mafuta inaisha tu, hata kusimama mbele za watu hutaweza.
Kwa sababu ukiingia kwa uzinzi tu kwisha. Na hii ndiyo Yusufu alitambua. Yusufu akaangalia, akaona mke wa Potifa yuko tayari. Hata koti limeshanyakuliwa. Nafikiri baada ya koti kunyakuliwa alibaki kifua wazi. Sasa bado aruke tu baharini. Lakini Yusufu akafikiria akasema, hapana, nikifanya na huyu mama nimeisha, neema yote inaondoka. Ndipo Yusufu akakimbia mbio. Na wewe ninakwambia leo, ukiona mke wa Potifa anakuja kwako, kimbia mbio, kimbia mbio, maana yeye ndiye Goliathi, ndiye kizuizi anayetaka kukuzuia usifike ngazi ya pili. Haleluya! Wacha niwaambie, shetani ni roho, na kama shetani ni roho, huwa anaona hata yale mazuri Yesu anatupangia. Sio kama mimi na wewe, yeye ni roho. Mungu akipanga kitu kizuri kwa karabu, shetani ashaona. Sasa analeta kizuizi pale. Sasa wewe nawe pigana na huyo Goliathi, pita. Ukipita hapo kwisha, umefaulu. Yusufu akaangalia, akaona huyu mke wa Potifa ana mchezo, nikilala naye leo hata yale Mungu amenipangia yote kwisha. Na hivyo inamaliza watu. Huenda Mungu amekupangia mambo mazuri mbele, alafu unatokea mwanadada na kupiga chenga, ukilala naye kile kilikuwa pale mbele hutapata. Unatokea mzee anakupiga chenga, ukilala naye kile cha pale mbele hutakipata. Huyo mzee ndo alikuwa Goliathi wako, huyo mama ndo alikuwa Goliathi wako. Mwambie nipishe, nipishe. Haleluya! Mwambie nipishe. Jina lake Yesu tamu ukilisikia, utuoza tena utuondolea. Haleluya! Jina lake Yesu tamu ukilisikia, utuoza tena utuondolea. Haleluya! Tenzi nambari 5 hiyo. Haleluya! Jina lake Yesu tamu. Yusufu akaangalia huyu mama, hapana, hapa ni kukimbia. Kule kukimbia kwa Yusufu ndio kumkwepa shetani, na kukimbia mke wa Potifa leo ni kusimama na imani ya maombi na kusimama na ukweli. Umemkimbia mke wa Potifa, lakini haikuishia hapo. Ndiyo ainuliwe Yusufu, aliingizwa jela, iko mbele yake, jela kwanza. Haleluya! Ndiyo Yusufu aje awe waziri mkuu, jela. Jela inamngojea. Mwanzo 39:20. Jela inamngojea Yusufu. Soma hapo mtumishi.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 20.
Ehe.
Inasema, Bwana wake akamtoa Yusufu
Ndiyo. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia, haleluya,
akamtia gerezani mahali walipokuwa wafungwa wa mfalme,
mahali walipokuwa wafungwa wa mfalme,
naye akawamo humo gerezani.
naye akawamo wapi? Tulia tu mtumishi. Sisi kabla hatujainuliwa, gereza inaweza kuwa vifungo katika roho. Tulikuwa tumefungwa na ulevi, tulikuwa tumefungwa na usharati, tulikuwa tumefungwa na masengenyo, lakini ndiyo Mungu atuinue tuokoke leo. Tuliamua kupigana ili tuache vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vimetufunga. Tuliingizwa gerezani. Hilo gereza ndio ilikuwa Goliathi wetu. Haleluya! Mateka, tuliwekwa mateka na vifungo. Haleluya! Magonjwa yako hapo, shida ziko hapo, lakini wewe amini kwamba Mungu anaweza. Hata hivi leo ninaongea na wewe, kuna mtu saa hii ni mgonjwa, kuna mtu hajui atakula nini, lakini kama ni mtu wa imani kweli atavumilia hali hiyo, hataenda kuiba wala hatasema Mungu si Mungu hawezi kuniponya. Utakapovumilia gereza hilo utapita mtihani. Haleluya! Maana Yusufu alivumilia, na alipotolewa gerezani Ni huyo Mungu ndiye aliyemtoa gerezani. Wakati mwingine mimi husema ni afadhali kumkimbia mke wa Potifa ili uingie gerezani, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukutoa kwa hilo gereza, si sawa? Lakini ukimkubalia mke wa Potifa umepoteza yote, si sawa? Sasa wacha uingie gerezani, Mungu ana uwezo atakutoa kama vile alivyomtoa Yusufu gerezani. Haleluya, haleluya! Kubali majaribu. Unalala njaa, hizo ni gereza, hizo ni jela hizo. Unakuwa mgonjwa, unakosa vitu ambavyo wenzako wengine wako navyo, roho inalia, roho inasononeka. Kubali kukaa katika hali hiyo, maana Mungu ana uwezo wa kukutoa katika hilo gereza ya hali hiyo, akakupa nyumba nzuri, akakupa chakula kizuri, akakupa vitu vizuri, maana Mungu ana uwezo. Lakini ukimkubali mke wa Potifa umei. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo tujijenge imani kwa huu ujumbe. Kuna vitu tunapitia katika maisha yetu ya wokovu, wakati mwingine huwa tunasema kwa nini Mungu, kwa nini hivi? Jua hayo ni mapito yako, huyo ni Goliathi amekuja, pambana naye. Ukimaliza Goliathi, haleluya! Nasema, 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 tutapitia mambo magumu, tutapitia vita vikali, Goliathi atasimama njiani. Leo hii tuko na plani ya kupata ploti, hatutaipata kwenye sahani. Sisi wenyewe tutakosana, sisi wenyewe tutakimbiana. Kitambo tufikie kupata ploti, ni lazima tumshinde Goliathi. Haleluya! Kuna mambo mengine tutakosana, hata ukiangalia unaona mwenzako amenifanyia nini, yaani hakuna kitu kibaya, lakini ni Goliathi aliingia hapo kuweka kizuizi. Haleluya! Tumtambue nani? Goliathi, ili tumpige vita, tusonge step ya pili. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Twende kwa Esta. Esta 4:16. Esta alipitia mateso. Esta alipitia mateso. Haleluya! Ninawatajia baadhi ya watu waliopitia vizuizi na wakashinda. Esta alikuwa anaitwa Hadasa, maana yake yatima. Alipitia maisha ya mateso tangu udogo wake, wazazi walikufa mapema. Akalelewa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Inafika wakati sasa Esta ni asimame na kuiokoa nyumba yote ya Israeli. Esta alipitia mateso. Haleluya! Esta alipitia mambo magumu, yuko ndani ya nyumba ya kifalme lakini hana raha. Wana wa Israeli wanapangiwa kuuawa. Haleluya! Goliathi ni hatari mpendwa, lazima tumkamate Goliathi leo, lazima tumkamate Goliathi. Haleluya! Esta anapitia mambo mazito. Wewe fikiria, uko ikulu lakini huna amani. Esta yuko ikulu lakini mawazo yake yote iko kwa wana wa Israeli wanapangiwa kuuawa. Esta hana amani. Haleluya! Na Esta akasimama na msimamo kwamba ni lazima nitafunga na kuomba kwa ajili ya wenzangu wasiuawe. Haleluya! Bidii aliyoifanya Esta kupigana na Goliathi kwa kufunga na kuomba ndiyo iliyowaokoa yeye pamoja na wana wa Israeli. Haleluya! Haleluya! Hiyo ndiyo ilifanya aokoe Israeli. Wewe leo hii unaweza kutuokoa hapa ndani? Ni wewe ndio uko karibu na mfalme, unaweza kutuokoa. Kuwa karibu na mfalme ni tuseme una neema ya juu zaidi, unaweza kutuombea, unaweza kutuokoa. Esta alisimama na wana wa Israeli japo vita vilikuwa vikali. Hamani alikuwa amesimama, Hamani shetani alikuwa amesimama akitaka kuangamiza Israeli yote.
Pamoja na Mordekai. Lakini Esta akasimama na msimamo wa kwamba nitapambana na Goliathi, nitapambana na Hamani. Haleluya! Esta anaingia katika maombi, Esta anawasiliana na Mordekai, anapitia vipindi vizito. Hata sisi nasi ndiyo tuje tufikie mambo makuu, ni lazima tupitie hali ngumu. Kuna UGUMU katika kuinuliwa. Huu ni ujumbe ambao ningependa usikize kwa makini na uweke rohoni. Kuna mambo utapitia wewe, utaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini huyo ni Goliathi, pigana naye. Pengine umeenda kazini, unaambiwa kazi imeisha. Sasa usilalamike, jua huyu ni Goliathi. Huyu ni Goliathi, ingia magotini, pigana na Goliathi katika maombi. Baada ya siku mbili tatu nasikia mwiteni yule jamaa aje hapo. Lakini sisi tunajisahau. Ukifika pale anaitwaje yule personnel manager akwambie there is no job today, ushampiga kichwa tayari. Personnel anavuja damu. Badala ya kuvumilia, wewe ushampiga kichwa personnel, unaondoka. Foreman amekwambia njoo next week, ushampiga kichwa, umeharibu, si sawa? Wewe mwambie sawa, asante, mimi naenda. Watakaa baada ya siku mbili waseme yule jamaa rudi kazini, umeshinda. Lakini ukimpiga kichwa manager utarudi lini hapo? No coming back. Hallelujah. Kama kuna yule ndugu alikuja hapa akawa dansa hapa, kumbe walifutwa kazi kule, alikuwa anafanya sijui Mtito, walifutwa kazi watu watatu. Kumbe yeye ilikuwa sio target, yeye alikuwa amefutwa ili ionekane na wengine kwamba wamefutwa wote, na yeye alikuwa hakuna kazi, akakubali, akaja Mombasa tu kutembea kwa ndugu yake, hata nikamuombea aanze kuuza mayai. Alikuwa shaanza biashara ya mayai, ndiposa alipokuja nikamuombea, anaenda kuuza mayai. Kufika saa 9 akapokea simu, uko wapi wewe? Niko Mombasa. Kwa njoo haraka sana. Wewe ilikuwa sio ufutwe, wewe ilikuwa ni for example wale jamaa waone mmefutwa nyote, wewe bado uko kazini, njoo. Na akarudi kazini. Je, kama angemtetesha manager siku ile anaambiwa nenda, angeipata hiyo kazi tena? Ingeisha kabisa. Lakini alipoambiwa hakuna kazi akasema kama hakuna asanteni, mimi naenda. Lakini alikuwa sio target. Kuna wawili walikuwa wanatakana wafutwe, lakini wakifutwa wao kiwachwa yeye wataona vibaya, wakaondolewa wote. Jamaa aliacha hiyo biashara ya mayai saa hiyo hiyo na akapanda gari kwenda Mtito na akaingia kazini. Haleluya! Tujue Goliathi ni nani hapa ndani ya kanisa. Sasa hivi tunataka kwenda kwa production, tunataka kwenda kwa ploti. Kuna maneno yatatokea kutugonganisha vichwa. Tafadhali funguka macho ujue huyo ni Goliathi ambaye hataki tupige hatua nyingine. Haleluya! Pigana naye huyo Goliathi. Kuna mambo mengine hata unamwaibisha shetani kwa kusema ukweli ili watu wasonge mbele. Esta alipambana na akiwa malkia akashinda kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati mwingine inatokea ni upigane na Goliathi ili ubebe familia yako, upigane na Goliathi ili ubebe kanisa. Haleluya! Ni wangapi wanachukua maombi ya kufunga kwa ajili ya kanisa? Ni wangapi wanachukua maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya nyumba yako? Wewe nyumba yako pale unakaa. Esta anapeana ujumbe, fungeni kwa siku 3 kwa ajili yangu, maana ninaingia kuonana na mfalme, naingia kupambana, naingia vitani. Haleluya! Huyu msichana huwa ananifurahisha sana. Alikuwa ni yatima na alikuwa katika maisha ya kukosa wazazi, lakini msimamo wake wa kupigana na Goliathi ilikuwa ni kawaida. Haleluya! Anapanga wana wa Israeli ya kwamba ambia watu wote wafunge, ikiwemo mimi ndani, ili tuvunje hii ngome. Hamani amesimama, Hamani anataka kutuangamiza. Na kweli wana wa Israeli walishinda kwa kufunga siku 3. Esta akaingia kwa mfalme na akapeana ujumbe na wana wa Israeli wakapona. Haleluya! Huyo ndiye aliyekuwa Goliathi wa Esta na wana wa Israeli. Kizuizi. Hebu fikiria, Israeli yote ilikuwa iuawe pamoja na Esta mwenyewe haponi, maana Esta alikuwa ni Myahudi, lakini Goliathi huyo wakamshinda kwa kufunga na kuomba. Haleluya! Hata wewe mambo unayopitia magumu, hali ngumu ya magonjwa, vita unavyopitia, unaweza kushinda kwa kufunga na kuomba.
Na kusimama na ukweli. Haleluya! Wacheni niwaambie, katika haya maisha mtu huwa anajijua kama ni mtakatifu au si mtakatifu, kwa sababu matendo hayo si unayafanya wewe, na Roho anakushuhudia pale unapofanya tu, Roho anakushuhudia hii ni mbaya, lakini unapinga, unasema ni sawa. Sasa ndio nikawaambia, mtu hujimaliza mwenyewe. Vita vya nje huwa vinakuja, lakini Mungu anakutetea, maana hao ni maadui. Vita vya kutoka nje Mungu anakutetea sana, kwa sababu sio shida yako wewe, ni unachokozwa. Lakini kama wewe mwenyewe umejikubali kufanya, hapo sasa utatetewa na nani? Maana Mungu si dikteta. Ukiamua kwenda njia hii anakuwa. Kwa hivyo angalia Goliathi wako ni nani leo, achana na Goliathi. Kuna vitu tumezuiwa wapendwa, unaona hivi tulivyo sisi, kuna vitu vingi sana, kuna karama nyingi sana zijaachiliwa kwa sababu Goliathi amesimama, na sisi hatumjui Goliathi. Sisi tunajua kulipiza, sisi tunajua kucheka, sisi tunajua kunyamaziana. Sasa wewe unamuongeza Goliathi shetani nguvu badala ya kumgundua na kuingia maombi umkatae. Haleluya, haleluya! Unaona hapa ndani tutakaposimama vizuri, itakuwa mtu akishika microphone hapa akianza tu Bwana Yesu unastahili, watu wanaruka mpaka wanagonga mabasi kwa sababu ya neema. Lakini bado hatujafikia hiyo, inatupasa tuongeze. Kuna Goliathi mahali. Haleluya! Unaamka asubuhi unapata mwili umechoka, mwili umechoka. Kama mimi nimeamka leo, shingo hii yote imechoka kabisa. Nikapiga magoti nikasema, ujumbe ni mimi naenda nao mimi na umeanza kamata kamata kamata, fire fire fire, mimi ndio naenda na ujumbe huo, alafu na kunizuia shingo. Haleluya! Na nikapona mara that that. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Twende kwa Kutoka 5:1. Kutoka 5:1. Wakati wa kuinuliwa kuna ugumu, hakuna mkate na blue band. Wakati Mungu anakuinuliwa, anakuinua, kuna ugumu. Nimewapa tu mfano, usione mtu anasimama na anaanza kuomba na watu wanabobea, anaanza kuimba watu wote wanalia, anaanza kuhubiri, kila mmoja anasema sijasikia neno kama hilo. Sio bure, huyo mtu amepitia ugumu fulani. Haleluya! Hakuwa hivyo bure. Mungu akitaka kuinua mtu ni lazima ampitishe kwa majaribu. Ukishinda hayo majaribu ni sawa kabisa. Ndio maana unakuta mara nyingine unapanda gari alafu unakuta mtu na akili zake tu timamu hati ameangusha 10,000 hapo. Yaani Yesu anakuangalia tu, wewe utachukua, maana huyo ni Goliathi huyo tayari. Yaani mtu timamu na akili zake acha shilingi 10,000 na simu ameacha hapo. Na unamuona yule anaenda, alafu unasema hajui, wacha nifiche. Umeisha. Kwisha kabisa. Haleluya. Haleluya. Lakini utakapochukua hatua ya kumwambia ndugu yangu, vitu vyako hivi hapa, yaani hata kama hatakupa hata shilingi moja, lakini kuna kitu umeongeza katika ulimwengu wa roho. Kuna utakatifu ndani yako, kuna kitu umeongeza. Haleluya! Lakini nani anaweza acha 10,000? Mtaacha jamani? Yes. Thank you very much. Tunaenda namna hiyo. Haya, twende twende twende.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza inasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao,
Ehe. Ndiyo. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruksa waende
wape watu wangu ruksa waende
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
ili kujifanyia sikukuu jangwani.
Mstari wa pili.
Tosha tu mtumishi, nitajieleza. Wakati Musa anataka kuinuliwa na Mungu, kitu alicholetewa mbele yake kwanza ni jangwa. Jangwa kama unavyojua ni ukame. Musa anaenda jangwani kutembea na wana wa Israeli, na hapo anamuomba Farao ruhusa, akimwambia tupe ruhusa twende tukamwabudu Mungu wetu. Wakati Musa alikuwa anataka kuinuliwa na Mungu, alipewa safari ya jangwani. Hayo ni mateso, na baada ya kupitia hayo mateso, ndiyo hayo ndiyo yalimpa Musa, anangojea sasa hivi kuona uzima Wa milele. Haleluya!
Amina.
Hakupewa rahisi rahisi, alidungwa katika jangwa la wana wa Israeli, akaambiwa sasa hii ndio itakupa uzima wa milele. Na Musa alitembea katika jangwa, wanasema 40 years na days. Alitembea, alizunguka 40 years anazunguka tu jangwani, ndipo Mungu aje ampe uzima wa milele. Ndipo Musa tuje tumsome leo, maana hata kumsoma leo ni utukufu. Alipitishwa jangwani. Je, wewe mbona unataka rahisi? Kuna jangwa lako unafaa kupitia, kuna ukame wako unafaa kupitia. Utakosa hata shilingi 5 ya kununua omena, utakosa hata shilingi 2 ya kununua maji. Hiyo ni jangwa. Usiogope, mwambie Mungu, hata nikikosa sitakuacha. Kuna watu wakikosa wanamwacha Mungu, na kuna watu wanamwekea Mungu ultimatum ya kwamba Mungu, siponipa hii mimi sikuabudu tena. Sasa utapata kweli? Pitia katika jangwa, teseka. Sasa hivi tuko katika jangwa la roho. Inaweza kuwa uko hapa na kuna mtu anakutatiza tu, ukiingia na kupiga na maneno na kusengenya na kufanya nini, hilo ni jangwa hilo, pambana nalo. Si sawa? Na wacha nikwambie, kuna watu wengine ambao ni wasengenyaji, ni wawivu. Hao pia waliletwa kwa sababu hiyo. Kama hawangekuwepo, ungepata wapi wewe jangwa la kupitia? Hao nao wana sababu ya ni muda wao wa kupitisha rough, alafu ikiisha hiyo roughness, wao tena wakombolewe, wasonge mbele, mtakutana mbinguni mkichekana, ulinisumbua wewe lakini tumeingia. Haleluya! Kwa sababu lazima kuwe na watu wa kutimiza hii. Si unajua watu wengi sasa hivi wanasema kwamba Yuda hakuiona mbingu. Yuda alikuja kutimiza maandiko, si sawa? Kama si Yuda kukubali kubeba ule mzigo, ungeubeba wewe? Kumsaliti mwana wa Adamu ungeweza? Ungeweza? Hakuna mtu angeambiwa utamsaliti mwana wa Adamu akakubali, lakini Yuda alibeba ule mzigo. Kuna watu walikuja duniani kutimiza maandiko, hayangetimia kama sio wao. Na huu ni mfano mzuri sana ukiangalia katika Yohana 9 ukianza 1. Nitanukuu tu Yohana 9:1. Inasema hivi: Yesu alipokuta mtu kipofu, Yesu akawa anaangalia kutaka kumponya. Ukatokea Mafarisayo wakamuuliza Yesu swali hili very important, swali hili moja very important. Wakamuuliza ya kwamba mtu huyu ndiye aliyetenda dhambi ama ni wazazi wake ndio waliotenda dhambi ndio maana akawa kipofu? Wasikia hilo swali? Yaani kuwa kipofu kwao walikuwa naona yule mtu amekosea, ndio maana amepigwa na Mungu akapewa upofu. Yesu akawajibu hivi, akawaambia mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini amekuwa hivi ili neno la Mungu litimie. Imeandika hivyo tu, hata ukisoma sahihi. Amekuja kipofu ili neno la Mungu litimie. Kwa nini? Yesu angeponya nani kama wote wanaona? Yeye alikuja kipofu ili Yesu apate wa kumponya, waamini kwamba Yesu anaweza, si sawa? Lakini kama watu wote wangekuwa wanaona, injili ingetimia vipi na hakuna kipofu wa Yesu kumponya waone? Haleluya! Akiwa sana sana anaashiria mambo ya rohoni, upofu wa roho. Haleluya! Kwa hiyo nimekupa hiyo andiko nikikwambia kuna watu walikuja duniani kutimiza maandiko. Hata huyo mbea, huyo msengenyaji ambaye anakusengenya kila siku anatimiza maandiko, kwa sababu bila yeye ungekuwa na Goliathi wa kukupeleka mbio ukaombe. Haleluya.
Amina.
Amen.
Huo mstari wa pili hapo hapo Kutoka hiyo.
Haya, twende mstari wa pili. Kutoka. Twende. Ningeomba nisaidie na saa yako. Nisaidie na saa yako. Unajua jumbe zinatiririka tu. Hii hapa. Jumbe zinatiririka tu hapa. Twende.
Mstari wa pili nasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake
Ndiyo. Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake?
na kuwapa Israeli ruksa waende zao?
Niwape Israeli ruksa waende zao.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruksa waende zao.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruksa waende zao.
Mstari wa tatu.
Hapo hapo mstari wa pili.
Ulikuwa unaeleza nini? Tafadhali pasieni maiki aeleze hapo, tukiwa tunasonga.
Kwa muda kwa kipindi kichache. Mpatieni maiki. Hii ndio uzuri wa Beroya, kama una ufunuo unaweza kuisema tu at once na tunasonga.
Nilikuwa nasisitiza tu Farao ni Goliathi, amezuka hapo wana wa Israeli wasifanye kitu.
Ehe. Ehe.
Hataki kumjua Mungu, hataki kumjua chochote.
Haleluya.
Amen.
Mmeelewa sasa? Farao hataki, hadi hamjui Mungu na hataki kumjua. Kwa hivyo yeye ni mmoja wa wale magoliathi. Na pia nikitaka kufafanua zaidi hicho kitabu ni kwamba kuna wakati unaweza kujiuliza swali, kwani kama Farao ni shetani, basi wana wa Israeli walikuwa wakitawaliwa na shetani? Hili ni swali linaweza kukujia katika akili yako, lakini ukweli ni kwamba Farao na Wamisri katika ufunuo wa roho wanasimamia shetani, lakini wana wa Israeli walikuwa hawatawaliwi na shetani, bali wakimkosea Mungu wanakuwa mateka wa Farao. Hata wewe kama leo ukimkosea Mungu unakuwa mateka wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani, si ni sawa? Na wana wa Israeli walikuwa wamemkosea Mungu, ndiposa wakawa mateka wa shetani. Haleluya! Na hata sisi leo tukimkosea Mungu tunayeenda kwake ni nani?
Amina.
Wa pili ni huyo huyo shetani. Haleluya! Anawaambia wana wa Israeli, nendeni mkamwabudu Mungu wenu, lakini msiende mbali. Si ni sawa? Nendeni tu karibu. Hebu nisomee 8 hapo, 8 8 8:28. Hiyo Kutoka 8:28.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 8 mstari wa 28 nasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruksa mwende
Ndiyo. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
ili mumchinjie dhabihu Bwana
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu, ndiyo jangwani.
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana,
Sikiza hiyo sentensi, lakini hamtakwenda, lakini hamtakwenda.
mbali sana.
Mbali sana.
Shetani leo akiwa ndani yako na umkemee aondoke, haendi mbali. Ukizubaa kidogo ameingia tena, si sawa? Ndiposa Farao ambaye ni shetani katika ufunuo wa Roho anawaambia nitawapa ruhusa mwende. Hivi leo unaweza kuwa na jambo gumu linakusumbua, ukaomba kweli, shetani akaachilia, lakini hata kuacha uende mbali, atakuwa yuko nyuma yako. Ukizubaa kidogo tu anaingia tena na kuchukua hiyo nafasi. Kwa hivyo shetani hata tunapomkataa huwa haridhiki, bado anataka kuwa karibu na sisi. Haleluya!
Amina.
Ndiposa tukisoma katika Mathayo 12:43 inasema ya kwamba pepo mchafu akimtoka mtu huwa haendi mbali, anaenda tu hapo karibu, alafu anarudi kuangalia nyumba yake kama ni safi, anaingia tena. Na unajua usafi wa shetani ni nini? Ni uchafu. Akiona kuna uchafu si anaingia tena. Haleluya! Ama shetani anaingia nyumba safi kweli? Palipo na roho ataingia?
Hawezi.
Haingii. Kwa hivyo ukisikia akiona ni safi, kwa upande wake uchafu ndio usafi, si ni sawa? Sasa akiona tena kumetapakaa takataka ndani yako, anaingia tena, lakini safari hii haji peke yake, anakuja na wenzake saba, tena wabaya kuliko yeye. Lakini Mungu anatutakia nini? Kutoka 15, Kutoka 14:15.
Hiyo ya 28 mtumishi, hapo mwisho kuna kitu hapo kumalizia.
Shetani. Okay, sawa, okay, sawa. Mpatie mic.
Anasema haya niombeeni. Yaani anawaambia haya niombeeni.
Mpatie mic atueleze. Shetani pia naye anataka maombewe. Ni Kutoka 8:28.
Hapo 28.
8:28. Soma tu alafu ujieleze kidogo. 28.
Inasema Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana, mchinjie dhabihu Bwana wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Ndiyo.
Haya niombeeni.
Hamtakwenda mbali sana.
Mbali sana,
Haya niombeeni. Twende mtumishi.
niombeeni. Sasa hapo ni wakati mainzi yalikuwa yametapakaa kila mahali, mpaka sasa akawa anasikia amepigwa sana, ndio akawaruhusu waende, lakini akawaambia niombeeni, nisije nikapigwa tena na hili.
Nisipigwe tena. Haleluya!
Mji mzuri mbali sana, wapi? Mji mzuri mbali sana, wapi? Tunaenda tunaenda, tuyafue mavazi yetu, wapi? Tunaenda tunaenda. Mungu anasemaje katika Kutoka 14:15? Shetani anasema tusiende mbali katika 8:28. Mungu anasemaje Kutoka 14:15? Shetani anasema hatuendi mbali, lakini Mungu anasemaje? Soma mtumishi, ndio ujue sauti ya Mungu ni kuu. Soma mtumishi 14:15.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 14 mstari wa 15.
Ndiyo, ndiyo.
Inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli
Waambie wana wa Israeli waendelee, waendelee.
waendelee mbele.
16 inasemaje msomaji?
16.
Yes, yes.
Nawe inua fimbo yako
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari, twende,
ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na
na kuigawanya.
kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Haleluya! Shetani anasema hatuendi mbali, enendeni tu pale mkamwabudu Mungu wenu, mumfanyie sikukuu. Lakini Bwana anasema, Musa, mbona unalia? Hivi ndivyo huwa tuko, tunajua tuko na Mungu wa kweli. Goliathi amejitokeza hapo, ni Wamisri sasa wanakuja na magari yao kuja kuangamiza wana wa Israeli. Musa anaambia Mungu, sasa bahari ndiyo hii, tutafanyaje na hao watu wanakuja? Mungu akamwambia Musa, wewe Musa, mbona uelewi? Usinililie mimi, waambie hao watu waende mbele. Waende wapi? Mbele. Nawe inua fimbo yako na bahari itakatika, na watu wako watapita katikati ya bahari ikiwa kavu. Haleluya! Hii ndiyo imani inayotakikana. Wakati bahari unaiona ndiyo hii, na shetani adui anakuja, huna njia ya kwenda, ni upambane na Goliathi. Haleluya! Naye Musa akainua fimbo, bahari katika katikati. Nawe utafika mwisho kabisa, utafika mwisho wa mambo, lakini ukitaja jina la Bwana utaiona njia ndiyo hii. Haleluya! Maana Bwana anasema waambie waendelee. Shetani anasema msiende. Haleluya! Shetani kila siku hataki upige hatua, yeye yuko na wewe hapa na hapa. Ukifanya hii yuko hapo, ukifanya hii yuko hapo, lakini Bwana Anakutakia mema. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Sitaki kwenda sana, ninajua tuko na mahali tunaenda na kuna mtu nataka nimuombee, tumuombee kwa dakika chache, alafu twende zetu. Mimi imani yangu kwa neno la Mungu na neno la Kristo ni kwamba siku hizi nakuwekea tu msingi, alafu uende ukajisomea, si ni sawa? Ni maandiko mengi nimegusia, ukienda ukisoma kwa undani utafunuliwa ujumbe mzuri wa kuja kuhubiri, si ni sawa? Siku hizi nagusa tu, nagusa tu. Haleluya!
Amen.
Na pia kiasi, karanga ni tamu, lakini ukiipewa sufuria nzima, kesho ukiiona utaikimbia. Tunamaliza ibada sasa hivi saa 6:27, ibada yetu ndio imeisha hivi. Haleluya!